Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo nimeamua kuwaletea somo la huyu hapa anaitwa Hajiz, ni jini ambaye ama ni kiumbe ambaye anaitwa Hajiz ya Wadud. Kiumbe huyu ni mzuri sana kwenye kumtumia kwenye maswala ya CCTV camera. Unajua wazungu wameleta CCTV camera ambayo unaona tukio kuliplay, ina maana lina rekodi, baadaye una replay matukio yako yote, ama ukikaa kwenye video unaona live matukio yako yote. Lakini huyu kiumbe Hajiz ya Wadud kazi yake ni kuliplay matukio yote ambayo yameanza kufanyika kuanzia mulivyoamka mpaka mtakavyolala. Ina maana masaa 12 kwa 24 kwa mfululizo. Kwa hiyo endapo wewe mwanaume au wewe mwanamke ambaye unahitaji kumtrack mume wako, unahitaji kumtrack mchumba wako, unahitaji kumtrack mke wako, ni njia rahisi sana. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli hii ya Babu Bidabida Online TV ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Kikubwa inahitajika uchole hii talasimu ama ukaitoe kopi hii talasimu kama unaweza screenshot, then kaitoe kopi stationary. Badala ya hapa kwenye kifua, kuanzia hapa kwenye kitovu mpaka kwenye kifua hapa nimeandika jina au nia yako. Sehemu hii ni sehemu pa kuandika jina la mtu unayetaka kumtraki. Kama ni wewe mwenyewe basi utajiandika Babu Bidabida, ina maana ujiangalie maisha yako kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kama unahitaji kutraki either ni timu fulani, basi hapa utaandika je, Simba na Yanga. Kwa hiyo utaangalia Simba kesho labda inacheza, je itashinda? Kwa hiyo hii ina uwezo wa kukupa njozi kwa kizungu wanaita kwamba inaweza kukupa future ambazo wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Kwa hiyo hii talasimu ina uwezo wa kukujalia wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na hivi viumbe ya Hajiz ya Wadude. Huyu ni kiumbe wa njozi ambaye wewe atakayekupa hizo sifa za kufahamu. Lakini fahamu huyu kiumbe ana kazi nyingi. Mfano, kiumbe huyu anaweza akawa limbwata juu ya mtu na mtu. Mfano, kama una mpenzi wako unampenda, lakini huyu anaweza akawa limbwata. Pia faida zake, huyu ni zindiko la kumtega mume au mke asitoke kwenda kuchepuka nje ya ndoa, akienda ume ulale ufanye vyovyote unavyotaka. Lakini pia hii ina faida nyingi sana, ni kinga dhidi ya uchawi na mashetani wabaya juu ya nyumba yako, biashara, kinga za magari na kadhalika, au vyombo vya moto. Lakini pia ndio hiyo faida yake kubwa ni kwenye masuala ya njozi. Kwa hiyo leo speciality kabisa tupo kwenye masuala ya njozi. Kikubwa unachohitajika chola kama hapo awali, ukichola hii hapo sehemu ya jina andika sasa. Mfano kama mimi nataka kumtrack Ashura sasa, namwandika hapo Ashura na jina la baba yake labda Ashura Mauridi, kwa hiyo au mama yake mzazi. Uzuri tumia jina lake pamoja na la bi mkubwa wake, ina maana Ashura labda binti Mariam. Kwa hiyo nikishamwandika Ashura binti Mariam vizuri kabisa hapo, hii inahitajika niisomee. Je, nitasomea nini? Ina nyiradi zake, ina siku yake na muda wake maalum wa kuiandaa, sio kwamba unaandaa tu. Kwa hiyo kitu kikubwa, asilimia ya watu wengi wanashindwa kwa sababu ya maandalizi. Lakini leo Babu Bidabida hatuhitaji kuficha kitu, kwa hiyo nahitaji tuandae step by step ili mradi na wewe ufanye uone matokeo. Talasimu hii inaandaliwa siku ya Jumatano. Hii talasimu inaandaliwa siku ya Jumatano, siku ya wakubwa. Utaiandaa asubuhi saa 12 na dakika 45 AM.
Saa 12 na dakika 45 AM mpaka itakapotimia saa 3 na dakika 45 AM uwe umeshamaliza kila kitu. Zaidi ya hapo tena kwa mwezi ama uisubiri tena wiki nyingine. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo ukishaichora vizuri, kwa hiyo kama unataka kwenda stationari basi uende stationari mida yapo kuanzia saa 12 siku ya Jumatano mpaka saa 3 na dakika 45 mwisho. Ina maana utaenda labda stationari zikifunguliwa saa 1, saa 2 utaenda, muda unao. Lakini kama unachola utaanza kuchola kuanzia hiyo saa 12, na imani lisali moja kwa wewe mwanafunzi mpaka 1:30 utakuwa tayari umeshamaliza hapo. Lakini kwa wazoefu dakika 15 nusu saa utakuwa washamaliza. Kwa hiyo kitendo cha kumaliza wewe kuiandika, badala ya hapo sasa nyiradi zake utakuwa unasoma Allahumma swali ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Neno hili utalisoma mara 111. Ina maana ukimaliza kuiandika utanunua udi wa aina ya sandar au rose udi. Ina maana utanunua udi za manukato zenye kunukia. Badala ya hapo utakuwa unaifusha na kwa kuisomea hiyo dua utasema Allahumma swali ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Allahumma swali ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi. Utalisoma hilo neno mara 111. Badala ya hapo utasema Bismillahirrahmanirrahim mara 111. Badala ya hapo utasema ya Hajizi, ya Hajizi, ya Hajizi, ya Hajizi mara 111. Badala ya hapo utasema ya Wadude, ya Wadude, ya Wadude mara 99. Kalili na ukremu, hizi nyiradi ndiyo funguo yake, buhuri yake, aidha upate ubani dhuhura au ubani maka au ubani uvumba au udirozi au sandar. Nimesema hizo kwa ajili ufanye kitu kilichokuwa piwa, na muda wake wa kufanya ama mwezi wake wa kufanya uwe mwezi wowote, lakini ukiwa mwezi upo mchanga. Ina maana mwezi kama sasa hivi mwezi bado haujakomaa, ina maana mwezi upo nusu kushuka chini, ndio inahitajika iandaliwe. Siku ya kuiandaa ni Jumatano kuanzia saa 12 na dakika 45 AM mpaka saa 3 na dakika 45 AM, ina maana asubuhi. Kwa na imani nimeeleweka. Kwa kitendo hicho tayari ukishamaliza, utaifunga vizuri hii anzima yako, utaikunja kama vile unavyokunja noti, utaikunja vizuri mpaka iwe kidogo kidogo, yani kiwe kama amulet vile, kianzima. Hicho kianzima unaweza ukakishonea kitambaa chekundu, unaweza ukakishonea kitambaa labda cheupe. Badala ya hapo, hiyo anzima yako utakuwa unalala nayo kila siku. Ina maana wewe ukitaka njozi kupata taarifa za yule mtu wako alichokifanya, ina maana pale kwenye dua yako utakuwa unanuia vile unavyotaka wewe, e Mwenyezi Mungu. Mfano umesoma Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad, umesoma labda mara 10, unanuia ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliyeumba mbingu na ardhi, mimi nimekaa kwa kiumbe huyo Hajizi bin Daudi au Wadude. Kwa hiyo naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji Aisha au Ashura binti Mariamu nijue kila anachokifanya, yani nataka nifahamu kila hatua. Kwa msemi wa vijana wa sasa wanasema kila hatua dua. Kwa hiyo afe kipa afe beki, ina maana mimi nataka nifahamu kila kitu anachokifanya. Mimi naenda kazini asubuhi saa labda saa 11 saa ngapi, nikirudi nyumbani nikilala, nataka nifahamu yote, amechati na nani, ameongea na nani, kaingiza nani. Kwa hiyo hii ni track system, GPRS sio GPS, ni mzuri sana. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho ni talasimu ndogo, lakini ina mambo makubwa sana sana sana. Leo nimeamua kuwapa hii kwa kutokana tu nimeshapata malalamiko mengi, bwana mimi sijui hii haina madhara upande wako. Madhara yake tu ni kufa kwa pressure, madhara yake tu ni Ni wewe mwenyewe kupata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo hayo ndio madhara yake madogo madogo ambayo wewe atakao kusababishia, lakini sio kwamba kutishwa labda nini, hapana. Kwa hiyo kama ni jasiri utafanya, kwa sababu hii itakuonyesha usiku ile ukilala tu, ina maana inakuonyesha kabisa huyu mke wako, huyu mume wako bwana, kumbe mume wako anakuambia anaenda kazini, kumbe anaenda kwa huyu mwanaume, kwa huyu mwanamke, no? Kwa hiyo huyu si fulani, huyu si fulani. Kwa hiyo unaona sura, kumbe wanafanya kitendo fulani, anafanya kitendo fulani, kumbe mume wako hivi, kumbe mkeo anakuaga bwana, mume wangu naenda kumsalimia shemeji au shangazi, si kumbe anapitia kwa fulani, kumbe nyumbani akikaa we muda wewe upo kazini, kumbe anatoroka anaenda sehemu fulani, kumbe anafanya kwa, kumbe yote utajua kupitia hii. Lakini pia faida zake kama ukijitrack wewe mwenyewe, mfano mimi nimeandika Babu Bidabida, ina maana nitafahamu yale yote yatakayonikuta, yale yote yaliyonipita. Ina maana kumbe mimi sipati pesa, kumbe huyu ndo ananiloga, huyu hivi, huyu. Kwa hiyo utatafuta njia za kuepukana naye yule mtu. Kwa hiyo hii kama unaweza pia kuifanya kinga, inakuwa kinga. Lakini hii pia ni macho. Kuna watu leo hii hawapati njozi. Hii ni talasimu ya njozi. Lakini hii pia ni talasimu ya kupata taarifa fulani kutoka kwa watu fulani. Huyu ni mtabibu, lazima uote usiku ukilala. Mtabibu yoyote lazima usiku akilala apate njozi. Usipopata njozi, jua wewe unachezewa. Kuna watabibu au mtu binafsi, usiku ukilala lazima upate njozi. Kuna mwingine anaweza akapata njozi asubuhi akiamka akasahau. Kwa hiyo tunaita kabisa wewe ni mtabibu lakini unachezewa. Mtabibu bila ya njozi kupata na ushirikina, uadui, fitina, usaliti ni rahisi sana. Kwa hiyo kikubwa chunga sana, lakini usisahau ni mimi Babu Bidabida Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii, kimezungushiwa alama nyekundu kimeandikwa subscribe. Badala ya hapo kikibonyeza iko kidude upande wako wa kulia kitakuja ki notification hapo kikengele, utakibonyeza all. Asante sana, utapata taarifa nyingi. Lakini shusha komenti zako, somo gani unataka, nini unataka, nini kiboreshwe, nini kiwe. Kwa hiyo hii ni channel ya wana, ni chaneli ya wanafunzi, ni chaneli ya watu wote wanayependa kujifunza, ni chaneli ya wajukuu zangu wanayetaka wao kujifunza. Lakini kubwa usisahau nina mafuta ya ajabu, ambayo mafuta hayo ya ajabu yana uwezo wa kutibu maradhi mengi kasoro uzee na uhai. Ni mafuta mujarabu, ambayo mafuta hayo utayapata kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Ni mafuta mazuri sana, ni mafuta madogo, lakini ni mafuta yenye mjumuiko wa mafuta 61. Ni mjumuiko wa mafuta 61 kupatikana futa moja. Ni mafuta mazuri na walioyatumia wanafahamu majibu yake. Lakini kwa wewe ambaye mwenye shida ya vitabu, mimi nimetunga vitabu na kwa sasa viko madukani. Nina kitabu kinachoitwa Magic Book Volume 1 kama iko hapo, na napenda kuwataarifu nimeshatoa kitabu kingine ambacho kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Hicho kitabu watu wengi walikuwa wanakisubiri. Kitabu hiko kinauzwa kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini pia usisite, nimetunga kitabu kingine kinachoitwa Abjadi Sahihi. Hicho kitabu cha Abjadi Sahihi ni kitabu kizuri ili kujua usahihi wa abujadi, nini maana ya abujadi. Wengi wanajua abujadi lakini hawajui ni nini maana ya abujadi. Basi humo nimeeleza kwa ufasaha maana zaidi ya 4 ya abujadi. Pia kitabu hiko utakipata kwa shilingi 15,000. Jinsi gani ya kufanya urafiki na abjadi, dua ya abjadi, nini maana halisi kabisa majini wa abjadi. Kwa hiyo humo ndio utajua jinsi ya kukaa riadha na abjadi. Kwa hiyo hivi vitu vyote utavifahamu hivyo kupitia Babu Bidabida Online TV. Agiza mzigo na sisi tunafanya deliver kokote ulipo, lakini pia tunatuma mizigo pia tunatuma vitabu kwa njia ya PDF soft copy, ina maana kwa njia ya mtandao, lakini pia tunatuma hard copy. Kwa hiyo wewe ulipo kitabu kitakufikia pamoja na mafuta ya ajabu kitakufikia. Tumeboresha huduma zetu kwa sasa, ni tunafanya kazi muda wote. Kwa hiyo na imani wewe ambaye mwenye shida na mimi utaweza kuonana na mimi. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge ndio kituo husika kabisa. Njoo mpaka hapa roundabout msikitini. Ukifika msikitini uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa kuna Nyabantu Kawosh. Ukifika hapo Kwenye kawoshi uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, au kwa msaada zaidi piga namba za simu 07 65 45 89 10 au 0718 94 66 68. Namba hizi ni za ofisi 0718 60 0718 94 66 68 au 0765 45 89 10. Hizi ni namba za Babu Bidabida, lakini hizi 68 ni namba za sekretari wangu, ambaye ukinikosa mimi kwenye namba zangu basi utawasiliana na sekretari wangu kwenye namba zake, na hapo utapata huduma zetu. Tunauza dawa jumla na rejareja. Wewe ambaye unayetaka kufungua duka au umeshafungua duka na una mashaka na dawa zako, basi agiza dawa kutoka kwetu. Tuna dawa mujarabu sana sana sana, si dawa za Kiarabu, si dawa za Kiswahili, si dawa za Kisuna. Tunauza mafuta pia yote ya mkusanyiko, inshallah kheri. Pia mafuta ajabu yanauzwa kwa bei ya jumla, inshallah kheri. Asanteni sana, wabillahi taufiq wa adha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila napenda kuongezea kwamba hii talasimu yako kila ukihitaji kuilalia basi utakuwa unaifusha kwanza kwa udi alafu ndio uilalie inshallah kheri. Kwa hiyo utakuwa unanuia, ewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu Hajiz bin Daudi au bin Wadudi, naomba mimi nataka unipe kitu fulani, njozi fulani. Kwa hiyo utaendelea na njozi zako taratibu tena. Kwa hiyo ndio mambo yanaenda hivyo. Bye bye, asanteni sana.